Sehemu ya kwanza ya movie yetu ya Half Human Half Spirit iliishia Obueneme akizungumza na mizimu kuhusu hali ya mdogo wake Oledo. Tujikumbushe kidogo kabla tujaendelea na sehemu ya pili. Akawaeleza, baba yangu alikuwa akiketi hapa kuwaomba, na alipowaomba mtoto wa kiume mlimpa mimi, na alipokuja kuwaomba tena mlimpa mtoto wa kike mwenye nguvu za giza. Sasa huyo mtoto mliyempa ananitesa mimi, mizimu ya babu yangu, hiyo ni sawa? Fanyeni jambo juu ya hili, nimechoka. Baada ya Obueneme kumalizana na mizimu ya babu zake, akapata ugeni wa Obina na marafiki zake. Obina, kama nitakuwa sijakosea, umesema wewe na wenzako mpo hapa kuchuma tunda lililoiva. Sasa ni muda wa kuliita tunda pekee nililonalo hapa nyumbani. Oledo! Oledo akaitwa na akaitikia wito wa kaka yake. Oledo, Obina na watu wake wamekuja hapa na wamesema wameliona tunda hapa nyumbani kwetu na wapo hapa kulichuma. Obina alipomtazama Oledo akataka kukimbia sababu aliiona sura ya ule mzimu ndani ya sura ya Oledo. Obueneme akamkamatilia, wewe si ulisema umeliona tunda hapa nyumbani, sasa kinachokukimbiza ni nini? Obina alipotaka kusema kile alichokuwa anakiona akageuka bubu. Baba, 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 baba. Za nini? Tuambie, hili ndo tunda uliokuwa unalihitaji. Obina hakuweza kutoa jibu. Marafiki zake wakauliza, mmemfanya nini rafiki yetu? Walipoondoka, Obueneme akamuuliza mdogo wake, kimetokea nini? Kwa nini alipokutazama amebaki kusema baba, baba, baba? Oledo akaingia ndani bila ya kumjibu kaka yake. Obueneme akabaki kuiuliza mizimu, kwani ni kipi kibaya ambacho tumefanya? Kwa nini alipomtazama amebaki kusema baba, baba, baba? Obueneme hakuridhika, akamfuata mdogo wake aliyokuwa amekaa nyuma ya nyumba. Wewe, wewe, nimeshajua mpango wako wewe na huyo Father Thomas. Na ngoja nikwambie, hamwezi kufanikiwa kwa wewe kuwaogopesha watu ili usiolewe. Huu mwaka ukiisha hujaolewa utaondoka hapa nyumbani na vitu vyako nitavitoa mimi mwenyewe nje ya hii nyumba. Ulipopita muda, Oledo akaongozana na rafiki zake kwenda kwa Obina. Obina alipowaona alitoka mbio bila hata ya kuwasikiliza. Oledo akabaki ni wakulia tu huku rafiki zake wakimliwaza. Waliporudi nyumbani, Oledo akawaambia marafiki zake, nimekuwa nikifikiria na ninaona ni muda wa kwenda kwa mganga. Nahitaji kupata majibu. Naona mambo hayapo sawa kwa muda mrefu. Hapana, usiende huko, sisi ni Wakristo. Haijalishi, nahitaji majibu. Nahitaji kujua mganga aliona nini ile siku alioniita takataka. Twendeni tukajaribu, nahitaji kujua nini kinaendelea. Mwenzao mmoja akasema, hapana, mimi siwezi kwenda huko. Oledo akaongozana na Ugo hadi kwa mganga. Mganga alipoona akawauliza, nyie watu mnafanya nini kwenye himaya yangu? Oledo akamwambia, nimekuja kutafuta maelezo kutoka kwako. Kwa hiyo nyie Wakristo nanyi mnatafuta maelezo kwa watu kama sisi? Oledo akamwambia, kaka yangu alinileta hapa siku zilizopita, nakumbuka uliniita takataka. Nahitaji kufahamu kipi uliona hadi ukaniita takataka. Mganga akawaambia, sijui mnazungumzia nini, ila naomba muondoke. Nasema ondoka. Huku napo hawakuambulia chochote. Alipofika nyumbani, Obueneme akamuita wazungumze. Kaa Oledo, kaa chini, nahitaji kuzungumza na wewe. Nahitaji unieleze kuhusu ndoto zako unazoziota usiku. Kaka, ndoto zangu zimekuwa za kutisha. Kila ninapolala namuona mwanamke mwenye macho kwenye mikono yake. Wakati mwingine ninapoamka naisikia sauti yake. Kaka, huyu mwanamke ananitesa sana. Obueneme akamwambia, kesho asubuhi tutaenda kwa Ezedibia, anao utatuzi. Kaka, sina biashara na Ezedibia, mimi ni mtoto wa Mungu na siwezi kupeleka mguu wangu kwa mganga. Niliyasema haya, Father Thomas ameshauosha ubongo wako. Hili ndilo tatizo lako. Nimeamua kuzungumza na wewe kirafiki kabisa, lakini umeamua kubwabwaja. Na ilaumu hii mizimu ya mababu iliyonipa dada mpumbavu kama wewe. Nimeshakwambia kesho asubuhi tutaenda kwa mganga, nimemaliza. Oledo alipoingia ndani akajisemea, mimi siwezi kwenda kwa mganga, siwezi kukanyaga huko tena. Mimi ni mtoto wa Mungu. Kulipopambazuka, Oledo akapelekwa kwa mganga akiwa amefungwa mikono yake pamoja na miguu yake ili asiweze kutoroka. Mganga naye akawa anaporomosha nyimbo nyingi sana za matambiko. Muzina, muzina litata, evi mwana, evi tete santu, muzina litata sanyo ya muzina. Akamwambia Obueneme, napendekeza urudi nyumbani na mwache huyu hapa kwa siku 3 kwa ajili ya matibabu. Ni sawa, hata ungesema abaki hapa kwa mwaka mmoja, mimi nipo tayari kwa hilo. Akamwambia Oledo, nisikilize, mheshimu mganga na chochote atakachokutaka kufanya fanya. Oledo akabaki kulia, kaka usiondoke, tafadhali kaka usiniache hapa mwenyewe. Mganga akamwambia, wewe nyamaza, umekuwa kama mtoto mdogo. Kaka, kaka, mimi nipo hapa kwa ajili ya kukutibia wewe. Alafu jitazame jinsi ulivyo malicha na kupenda kutoka kwenye uvungu wa moyo wangu. Mganga tayari ameshaingiwa matamanio ya kumtamani Oledo. Obueneme alipofika nyumbani akaketi hapa nje ili aweze kupumzika. Uchovu ukaisha ghafla baada ya kumuona Oledo. Akamuuliza Oledo, si nimekuacha kwa mganga? Hapana, hapana. Obueneme akatoka mbio. Oledo akajiuliza kwa nini anakimbia. Obueneme aliongoza moja kwa moja hadi kwa mganga, na alipofika kwa mganga akashangaa kumuona Oledo. Akamwambia mganga, nimemkuta Oledo nyumbani. Mganga akamwambia, nimemwacha hapa kwenda kuchuma dawa na alikuwa amelala, na kama unavyoiona mikono yake na miguu yake imefungwa. Sasa ameondokaje hapa? Ojadere, kuna tatizo kubwa. Kama unasema hajatoka hapa, basi kuna tatizo kubwa. Nimeenda nyumbani na nimemkuta. He, Ojadere, tupo kwenye matatizo.
Obueneme, huyu mtoto ana pepo chafu, ukiliruhusu ukae nalo nyumbani litakuua, lazima turudishe lilipotoka. Mganga kaichapa bolingo ya tambiko, Nairobi, Mombasa, lazima tumrudishe alipotoka. Safari ikaanza kwa msaada wa vijana wawili waliokuwa wamemshikilia Oledo ili asiweze kukimbia. Hapo njiani mganga akuzisahau bakurutu, dunia tunapita we, hakuna kitu kitabakia we, binadamu ni changa, kitabaki milele ni milima. Wakafika bwawani, Obueneme akamwambia Oledo, mganga amesema unaweza kuniua. Sasa kabla hujafanya hivyo, acha tulitoe hilo pepo. Mzimu katokea ukiwa umekasirika sana. Vijana wakambebelea Oledo na kwenda kumtupa kwenye bwawa. Mganga akamwambia Obueneme, ukimuona atakuwa kwenye hali yake ya kawaida, tunaweza kuondoka. Mganga na vijana walipotangulia, Obueneme akatamani kwenda kumfuata dada yake ndani ya maji, sema ndio hivyo hawezi. Alipofika nyumbani akashangaa kumuona Oledo ameketi kwenye kilingi ambacho yeye huwa anaketi kwa ajili ya kuiomba mizimu ya mababu zake. Akamuita mara kadhaa, Oledo, Oledo, Oledo. Kwani Oledo anasikia sasa, ameshaama dunia, yupo sayari nyingine kabisa. Hii sio kweli. Obueneme akakimbia mbio ndefu hadi kanisani kwa Father Thomas. Alipofika akamuita Father Thomas, akapiga goti na kumwambia, njoo umchukue Oledo, yote niliyokufanyia nisamee, njoo umchukue. Kaka Obueneme, nilishakwambia dada yako atabaki kuwa dada yako. Yule sio dada yangu tena, ameshakuwa mtu wa miujiza. Usiseme hivyo, yule sio mtu wa miujiza ama takataka kama mnavyomuita. Father Thomas, mimi yule nimekupa sio dada yangu tena. Father akamwambia atabaki na wewe Obueneme, sababu yule ni dada yako, hakuna kibaya kwa Oledo, ni shetani anayekuchezea. Father alipomaliza kuyasema hayo akarudi kanisani na kufunga mlango wa kanisa, kuzitaka tena kelele za Obueneme. Upande wa pili mganga kaisi jambo alipokuwa anapita. Alipoendelea na safari akapigwa na kimbora kizito. Kabla hajakaa sawa akaongezewa kingine. Mganga akaanguka chini na kutapatapa, kisha nafsi ikauacha mwili. Siku iliyofuata Obueneme akashindwa kupata usingizi wa mchana sababu ya nyimbo alizokuwa akiziimba dada yake. Akamfuata na kumuuliza, hivi wewe huoni natafuta usingizi afu wewe upo hapa nje unaimba Maria Maria? Ungekuwa kama wanawake wengine ungekuwa huko unatafuta jawabu la hayo matatizo yanayokusibu. Lakini hem, jitazame, upo hapa unaimba nampenda Maria Maria, unamjua Maria wewe? Naenda ndani kulala. Sasa nisikie hizo kelele zako. Hey. Kesho yake Obueneme akiwa anatoka shamba njiani akakutana na chizi anayoitwa Arika. Akamuita, njoo nikuulize kitu. Hivi wewe umeoa? Arika akasema hapana kwa kutikisa kichwa. Sasa unawezaje kuwa na furaha ya namna hiyo na wakati haujaoa? Vipi, unatamani kuoa? Arika akakubali kuwa yupo tayari. Arika, utajisikiaje kama nikikwambia nataka kukupa mke? Arika yeye ni kufurahi tu na hata ajui anaambiwa nini. Obueneme akamwambia nitakupa mwanamke na sitokutoza mahali. Furaha ya Arika ikaongezeka maradufu. Obueneme akamwambia ongoza hii njia nikakupe mkeo. Walipofika nyumbani Arika akaambiwa kaa chini, yeye akakaa kwenye vumbi. Wewe sio hapo, nyanyuka ukakae kwenye lile benchi pale. Alafu tafadhali naomba ukae kama mtu. Obueneme akamwita mdogo wake Oledo. Alipotoka Obueneme akamjulia hali. Oledo akauliza hujawahi kunijulia hali, leo kuna nini? Oledo, nimegundua sababu inayokufanya uone maluoluo ni kwa sababu ya upweke. Sasa nipo hapa na jawabu. Arika anahitaji kukuoa na mimi nimempitisha. Sasa nenda ndani ukachukue vitu vyako uongozane na mumeo. Kaka, umevuka mipaka, unataka dada yako wa damu aolewe na kichaa? Kwa sababu we mwenyewe ni kichaa, umewakataa wanaume wanaoeleweka waliotaka kukuoa. Nenda ndani kachukue vitu vyako na uondoke na mumeo. Saa ngapi mwezi mchanga wa Arika usiandame akaenda kumkaba Obueneme na mateke juu akaanza kumpiga. Arika akamwokotea panga Obueneme. Hey, we lifti ya miguu ipo. Obueneme akasepa. Oledo akabaki akimlilia Mungu, kwa nini yeye? Kulipopambazuka, Obueneme akamfunga mikono dada yake na kumkokota kama mbuzi waende kwa mganga. Kaka, mimi sitaki kwenda kwa mganga, jiheshimu na usinipotezee muda wangu, sawa? Sasa kwa nini unikokote kama mbuzi anayepelekwa machinjioni? Kwa sababu utanikimbia. Walikokotana kwa mbinde hadi kufika kwa mganga. Walipofika, Obueneme akamwambia mganga, nimemleta hapa dada yangu ana mapepo, nahitaji umponye. Mganga akamwamuru amfungue. Ah, we mganga utakuwa umjui vizuri Oledo, nikimwachia hapa kumpata hey, sahau. Mganga akamwambia mfungue na urudi naye nyumbani. Ah, mganga siwezi kurudi naye nyumbani. Obueneme akamfunga mithili ya kuku mgeni. Obueneme akaondoka zake na kumwacha Oledo kwa mganga. Cha ajabu, alipofika nyumbani akamkuta Oledo akiwa analia. Akamuuliza Oledo, nimekuacha kwa mganga, umefikaje hapa nyumbani kabla yangu mimi? Oledo akamwambia, kaka, kwa nini uliniacha huko? Napachukia mimi. Hilo sio jibu la swali nilokuuliza, umewezaje kufika hapa? Obueneme akaisemesha mizimu, mizimu ya ardhi yetu hii ni mbaya. Hapana, mbona siamini? Kitambo kidogo kilipopita, Oledo akiwa anaelekea kanisani, mzimu ukamtokea na kumwambia kuwa usiende huko. Oledo akamwambia nitakwenda. Ukawa ni ubishani baina ya Oledo na mzimu, mzimu ukauvaa mwili wa Oledo. Oledo akaongoza njia na alipofika kanisani akawatazama waumini wenzake kama hawajui.
Kisha kichwa chake kikabadilika ghafla, waumini wote wakakimbia, hamna aliyebaki. Alipobaki mwenyewe, mzimu ukatoka kwenye mwili wake, Oledo akaanguka chini na kuzimia. Father na sister walipotoka wakamwona Oledo akiwa ameanguka chini, wakamnyanyua kisha kumweka kwenye kiti na kuyaanza maombi. Muda kidogo ulipopita, Father akamleta nyumbani na kumsisitiza asiache kuomba na kuahidi tutaishinda hii vita. Oledo akauliza, itachukua muda gani baba? Nimejitahidi kuwa imara lakini ni ngumu. Sasa hivi nikienda sokoni watu wananikimbia. Father, shida yangu mimi ni nini? Hata marafiki zangu nao wananikwepa. Najua unavyojisikia mwanangu, lakini tunapaswa kumwamini Mungu, na Mungu ameniambia nikwambie yupo upande wako, na mwisho wa haya yote unakaribia. Father akashukuru kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Alipokuwa akiondoka, Obweneme akafika, alimtazama Father bila kumsemesha chochote, licha ya Father kumsalimia na akumjibu. Kesho yake mzimu ukatokea nyumbani kwa kina Oledo na ukaonekana ni wenye hasira sana. Kumbe wakati huo nyimbo za kusifu na kuabudu zilikuwa zimepamba moto, na miongoni mwa wale waliokuwa wakiimba Oledo alikuwa katikati yao. Mambo alipokolea, Father akasema, jina la Bwana lihimidiwe, waumini wote haleluya. Jina la Bwana lihimidiwe, waumini wote haleluya. Shetani ni muongo, lazima tumkemee kanisa, haleluya, amen. Huku ule mzimu hasira zinazidi kupanda kasi, Father akapiga magoti na kuyaanza maombi. Wakati huo waumini wanasindikiza maombi ya Father kwa nyimbo za mapambio. Ukawadia muda wa kukanyaga hila za muovu shetani, ni kusigina kwa mamlaka zote ambazo tumepewa kutawala viumbe vyote hapa duniani. Oledo akapaza sauti yake akisema, nyamaza, na ghafla sauti yake ikabadilika, mnataka nini? Ondokeni kwenye hii himaya, na waamuru ondokeni ndani ya himaya yangu. Muumini mmoja akasema, damu ya Yesu. Usije litaja hilo jina hapa, mimi ni Eri. Waumini wakaendelea kukemea kwa sauti za chini chini. Father akasema, na kuamuru nyamaza kwa jina la Yesu, ondoka ndani ya huo mwili. Oju mpenzi wa Obweneme alikuwa akipita na akajionea kinachoendelea. Maombi yaliendelea hadi mzimu ukatoka ndani ya mwili wa Oledo. Oju akatoka mbio, huku Father Thomas akiwaambia waumini wake watulie kwanza. Akawaambia huyu anapigania haki yake. Miaka mingi iliyopita aliyatoa maisha yake ili awasaidie watu wa hii ardhi kushinda vita na kuleta amani. Tunaonyeshwa ilivyokuwa mganga alifanya sana matambiko ili kutafuta jawabu, na alifika mpambanaji mmoja na kusema tumeshindwa vita. Mganga akamwambia inatosha, nimeliona hilo, tunahitaji bikra atakayejitolea mwenyewe kuzikwa akiwa hai ili tushinde hii vita na tuwe na amani. Haukupita muda binti alipatikana, na kabla ya kuzikwa aliomba jambo. Aliwaomba jina lake lisije likasaulika katika hii ardhi. Mganga akamwambia kwa heshima ya hiki ulichokifanya na kuahidi halitosaulika. Oju akafika nyumbani kwa Obweneme na kumkurupua aje ajionee mwenyewe yanayoendelea huko kwa dada yake. Obweneme alipofika hakuamini kile alichokuwa kikiona. Father akauamuru mzimu urudi ulipotoka, mzimu ukaondoka na kumwacha Oledo akiwa huru. Baba paroko ikabidi amwamshe Oledo, na alipoamka Obweneme akapiga goti na kuomba msamaha kwa kuwa mjinga, kwani alikuwa haoni. Obweneme akamgeukia paroko kumwomba msamaha. Paroko akamwambia mkumbatie dada yako. Wakakumbatiana na kusameheana kwa yale yote yaliyopita, kwani si nduele waanze kuganga yanayofuata. Na huo ndo unakuwa mwisho wa movie yetu ya A Half Spirit, A Half Human. Niambie hapo kwenye comment section umeitazamaje kuanzia sehemu ya kwanza mpaka hii ya pili, na kama utakuwa hujatazama sehemu ya kwanza basi umepitwa na uondo, na kuwekea linki kwenye description ili uweze kutazama sehemu ya kwanza. Kuna mengi ambayo unaweza ukayavuna humo. Niambie unalionaje hili dude la kwanza pamoja na sehemu ya pili. Usisahau tu kusubscribe, turn on notification bell ili wa kwanza kupokea jumbe pindi movie mpya inapopandishwa kupitia chaneli yako pendwa ya Wispoti Recaps. Usisahau tu like, comment, share. Out.